لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi waja wa Allah, enyi ndugu zangu katika imani, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala kwa kumwogopa na kutenda maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Anatuambia subhanahu wa ta'ala, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ni miezi 12 katika kitabu cha Allah, siku ambayo ameumba mbingu na ardhi, kaweka nidhamu hiyo, na hivyo ndivyo ilivyo miezi hiyo mbele ya Allah jalla waala. Minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo ipo ile miezi minne mitukufu. Dhalika dinu qayyim, hiyo ndiyo dini iliyonyoka, dini iliyokaa sawa kabisa, ambayo haina mpindo. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu katika miezi hiyo minne nafsi zenu kwa maasi na dhunub mbalimbali. Waqatilu lmushrikina kafa kama yuqatilunakum kafa, na pambaneni na washirikina kwa pamoja, mkiwa nyote lenu moja, kama ambavyo wao wanapambana na nyinyi jamia. Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, na tambueni ya kwamba Allah jalla waala yuko pamoja na wenye takwa. Ndugu Waislamu, miezi imepangwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na katika hiyo kuna minne imechaguliwa na Allah jalla waala, ikafanywa kuwa ni ashhurul hurum. Ashhurul hurum ni miezi ambayo hurima fiha ma hurim wa ghulidha tahrim, imeharamishwa ndani ya miezi hiyo minne kile kilichoharamishwa na uharamu ukatiliwa mkazo wa hali ya juu, likiwemo jambo la mapambano, lakini na maasi kiujumla yote yameharamishwa. Katika miezi mingine maasi ni haramu, na katika miezi minne hii basi uharamu wake ni mkubwa zaidi. Anasema alayhi salatu wassalam, ala inna zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard. Sikilizeni vizuri mfahamu, hakika zama zimezunguka zikarejea kama ile hali yake ya mwanzo alipoumba mbingu na ardhi. Kwa sababu jahilia walijaribu kuzigeuza hali za miezi, na ikawa mwezi mtukufu ule utukufu wake wanauhamisha, wanaweza wakautoa mwezi wa Muharram wakauweka katika mahala pa Safar, ili tu katika mwezi ule ambao waliharamishiwa vita na wengineo waweze kuyafanya yale ambayo wanataka wayafanye. Matamanio yao yaliwapelekea wafanye annasi. Annasiu ni kuhamisha utukufu wa mwezi huu ukauhamishia katika mwezi mwingine. Sasa Mtume anasema zama zishazunguka, zimerejea pale pale, hakuna tena nafasi ya ugeuzaji huo. Asanatu 12 shahra, katika mwaka kuna miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika hiyo kuna ile minne mitukufu. Thalathatun mutawaliyat, Dhulqa'dati wa Dhulhijjati wal Muharram, mitatu imeshikana iko pamoja, nayo ni Dhulqa'da au inaitwa Dhulqa'da vile vile, na Dhulhijja na Al-Muharram. Hii ni miezi ambayo imekaa pamoja. Wa Rajabu Mudhar, na wanne ni ule mwezi wa Rajab unaojulikana kuwa ni Rajab huo katika kabila la Mudhar, alladhi baina Jumada wa Sha'ban, mwezi ambao uko baina Jumada na Sha'ban. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Rajab ya Mudhar? Kwa sababu Mudhar walisema Rajab iko baina ya Jumada na Sha'ban. Mtume akasema Rajab hii ndio inayozingatiwa mbinguni, sio Rajab walioifahamu kabila ya Rabia ambao wao waliona Rajab iko baina ya Shaaban na Shawwal, yani wao waliona mwezi wa Ramadhani ndio Rajab, kabila la Rabia.
Sasa kwa sababu kuna mafuhumu za aina mbili katika jamii, Mtume akataka kusema ufahamu sahihi ambayo itapelekea Waislamu ujue Rajab ni upi, basi ni hii Rajab ya Mudhar na sio Rajab mbele ya kabila la Rabia. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameibainisha miezi hii na akatueleza thalathatu sardun wa wahidun fard, mitatu ni sardun imekaa pamoja, nayo ni Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram, na mmoja ambao fardun umekaa peke yake nao ni Rajab. Hiyo miezi imewekwa hivyo kwa hekima ya hali ya juu, na hekima yake wanachuoni wanasema rahmatullahi alayhi kwamba hii miezi imewekwa hivyo ili watu waweze kufanya ibada za hija vizuri. Ibada ya hija imewekwa ikiwa kabla yake kuna mwezi mtukufu ambao umeharamishiwa ndani yake mapambano na vita na mavamizi na kukata njia na ujambazi. Ina maana ya kwamba Dhulqa'da watakuwa wasafiri wa mahujaji hao, na wakishamaliza hija mwezi wa Muharram wako njiani wanarejea makwao. Amani ipatikane katika safari ya hija kabla ya haji yenyewe kwa mwezi na baada ya haji kwa mwezi mzima. Alafu baada ya miezi kukatika unakuja mwezi wa Rajab katikati ya mwaka. Sasa uwape nafasi tena watu wa kwenda kufunga safari, wa kwenda kuifanya ibada ya umra na waweze kurejea katika maeneo yao salama. Hekima ni kubwa na kheri ni nyingi katika kuichunga miezi hii, na Muislamu katika kila mahala alipo na katika kila zama alizonazo anatakiwa ajue kwamba miezi hii dhambi yake ya kusengenya ndani yake, au dhambi ya kuua, au dhambi ya kufitinisha, au dhambi ya kutazama la haramu, au yoyote ile katika dhunubu wal maasi, makosa yatakuwa ni makubwa zaidi katika miezi hiyo minne. Naam, Al-Hasan al-Basri anasema inna Allah iftataha sanata bi shahrin haram wa iftatahaha bi shahrin haram, hakika Allah ameufungua mwaka kwa mwezi mtukufu ambao ni Al-Muharram, na anaufunga mwaka kwa mwezi mtukufu ambao ni Dhulhijja. Akasema falaisa shahru fi sanati ba'da shahri Ramadan, basi katika mwaka hakuna mwezi baada ya mwezi wa Ramadhan a'zam inda Allah min shiddati tahrimi, mwezi wenye utukufu mkubwa mbele ya Allah kuliko hii miezi ambayo imepewa utukufu kwa sababu ya shiddati tahrim, imepewa uzito wa kuharamishiwa maasi ndani yake. Bila shaka mwezi wa Ramadhan na kheri zake kama alivyosema Hasan, halafu na miezi hii minne inatakiwa ichungwe na thamani yake ieleweke na asiasiwe Allah subhanahu wa ta'ala. Dhambi yoyote iliyokuwa, iwe ni ushirikina, iwe ni riaa, iwe ni amali ya uasi aina yoyote, ndani ya miezi hii balaa lake ni kubwa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akajaribu kuhadharisha ili watu wasiingie katika maasi. Tena alihadharisha katika siku ya kati na kati katika ayamu tashriki, mwezi 12 katika Dhulhijja, washatulia Mina mahujaji wako pale, jambo la urejeaji jamarat, jambo la kunyoa na kushughulika na tawafu ifadha na mengineyo hayo ambayo yashapita huko nyuma katika kisimamo cha Arafa na usiku wa kuwepo Muzdalifa, yashapita, washatulizana, wana utulivu mzuri ndani ya viwanja vya Mina. Anawakumbusha fi awsati ayami tashrik, katika siku ya kati na kati ya tashrik, wajue thamani ya miezi hii na kwamba kuasi kutakuwa na balaa kubwa. Dhulqa'da ni mwezi tulionao, ni mwezi ambao umefungua ile miezi mitatu iliyokaa pamoja. Tuna mwezi ambao ni shahru Muharram sabini katika ile ashhurul hurum, nakusudia mwezi ya Muharram umepewa utukufu, ni ashahrul haram, na unaofuata Dhulhijja ni ashahrul haram, na unaofuata baada ya huo ambao ni al-Muharram nao pia ni ashahrul haram. Umeitwa Dhulqa'da na Dhulqa'da. Kwa nini umeitwa Dhulqa'da? Kwa sababu ya al-qu'udu anil qitali wa tarhal, ni mwezi ambao watu walikuwa wanatulia kimya, wanaacha mambo ya vita, wanajishughulisha na ibada, na pia wanawacha mambo ya safari za kuingia maasi au mapambano, yanaachwa yote hayo kwa sababu ya al-qa'da, maana kutulia. Watu wametulizana, wamekaa kitako, wamezizuia panga zao katika muda huo. Hii ni miezi ambayo ikiheshimiwa, ikipewa thamani tokea enzi za jahilia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akaongeza utukufu na akaongeza heshima, na kwa sababu washirikina walikuwa wanajua kwamba miezi hii inatakiwa iheshimiwe pasiwe na mapambano, lakini wakati mwingine wanataka waasisi mapambano, An-nasi bisa ma fa'alu, ni baya iliyoje walilotenda jambo la an-nasiu, kuhamisha utukufu wa mwezi au mwezi mtukufu akaupeleka mbele. Na Allah akasema innama an-nasiu ziyadatun fil kufr, si vinginevyo an-nasiu ni ziada ya kufru. Kufru walionayo wakaiongeza kwa kufru nyingine, kwa sababu wanataka wabadilishe taratibu walioiweka Allah azza wa jalla. Kwa Mtume ndo anasema zama zimezunguka zikarejea kama pale ambapo Allah azza wa jalla alipoziweka. Ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tuichunge miezi hiyo na tujue kwamba jema la ndani yake hapo ni jema kubwa, na ovu litakalotendwa pia ni ovu kubwa. Qatada anasema inna dhulma fi ashhuri hurum a'zamu khati'atan wa wizran min adh-dhulmi fima siwaha, hakika dhulma katika miezi mitukufu hiyo, basi dhambi yake na mzigo wake wa mabalaa ni mkubwa zaidi kuliko miezi mingine. Akasema Qatada pia Allah amechagua katika viumbe tofauti, akachagua anavyoonekana, akachagua katika malaikati rusula na katika annas, kuna mijumbe ya kimalaika na katika mijumbe ya watu pia. Pia akachagua katika maneno yote dhikrahu wa qur'anahu alladhi anzala, na akachagua katika ardhi zote, ardhi za misikiti, na hata hiyo misikiti haina ubora sawa, kuna ule ubora kuliko yote, nao ni Almasjidul Haram. Kama ambavyo akachagua katika miezi mwezi wa Ramadhani, na katika miezi pia akachagua Ashhurul Hurum, na akachagua katika masiku ya wiki nzima siku ya Ijumaa, na katika misiku ya mwaka akauchagua usiku wa Lailatul Qadr. Kisha akasema Qatada, fa'adhimu ma 'azama Allah, basi tukuzeni kile alichokitukuza Allah, kiadhimisheni alichokiadhimisha Allah, kwani kuadhimisha kile ambacho Allah amekiadhimisha, hiyo ni katika uchamungu wa moyo. Dhalika waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub, uchamungu wa moyo unaopelekea watu kupata janna, kuokoka na jahannam ni kuadhimisha. Kutenda dhambi katika al-baladul haram, bila shaka dhambi yake ni kubwa zaidi. Ndio maana Allah akasema waman yurid bihi biilhadin bidhulm, yeyote atakayekusudia kutenda, kakusudia wala hajatenda hiyo lenyewe, kakusudia ilhad kutoka nje ya amri ya Allah, ukengeuka mipaka aliyowekewa na Allah kwa dhulma, akafanya uasi ndani ya eneo la haram. Allah asema huyu tutamwonjesha adhabu kali kwa sababu ya uasi wake na kukengeuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi vile vile ndugu zangu Waislamu, kila lilotukuzwa na Allah likivutiwa heshima, dhambi yake ni kubwa. Nasalullah salamata wal afiya. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa uhai, akatupa fursa hii. Leo tunayo fursa ya kujikurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika muda huu mchache wa dunia. Zama ambazo tunaishi, ndugu zangu Waislamu, ni zama ambazo ziko mwishoni mwa dunia. Nahnu fi awakhir al-azmina wal awqat, sisi tuko katika zama za mwisho, zama ambazo mtu anatakiwa daima ajikurubishe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya ayati hizi ambazo nilizisoma za kuonyesha utukufu wa miezi hiyo, basi ayati za mbele kidogo unakujaona kwamba Allah azza wa jalla anasema hii dunia si kitu mbele ya akhira. Maisha ya dunia mbele ya maisha ya akhira ni machache mno, hayana nafasi ya kupewa thamani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam daima amekuwa akikumbusha watu kwamba wakimbilie katika haya maisha ya akhira. Ndugu Waislamu, yauma Jumaa ni siku ya kukumbushwa Waislamu taqwa Allah. Yauma Jumaa ndio yaumu dhikr wa tadhkir wa takhwif alqulub min Allah azza wa jalla, ndio siku ya kukumbushwa watu na kuhofishwa juu ya Allah. Na ndio maana watu wakatakiwa waache maduka yao, waache biashara zao, wakimbilie dhikrullah. Khutba Jumaa ni muhimu katika masikio ya Muislamu na moyo wake kuliko hata tonge ya chakula, kuliko hata dawa ya kuleta shifaa ya maradhi yake, kwa sababu maradhi mabaya yanayodhuru moyo ni maradhi ambayo yanasababisha adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maradhu alqalb huwa almaradhu alhaqiqi alladhi idha lam yanju minhu al-insan sawfa yahlaku wa yakhsar.
Haya maradhi ya moyo haya ndio maradhi ambayo kwa hakika mabaya zaidi, asipoogopa nayo mwanadamu ataangamia na kula hasara. Na ndio maana Allah azza wa jalla anasema mnaposikia mlingano wa Ijumaa kimbilieni katika dhikrullah. Wangapi wanachelewa kuja katika khutba ya Ijumaa? Wangapi wanaendelea na biashara na mauzo yao? Wangapi wanajiachilia, walisahau kwamba Ijumaa ni siku ya kufika mapema na kuijali zaidi, na imewekewa fadhila tofauti na salatu dhuhur za wiki nzima, kwa sababu ni yauma Ijumaa kuna dhikrullahi azza wa jalla na kuna sala. Ndugu zangu Waislamu, ndio katika kuyakimbilia mambo ya kheri na taadhimu sha'airillahi wa hurumati, kuiheshimu siku ya Ijumaa, hususan katika kipindi hichi ambacho kina fadhila na kheri ya ziada. Jema katika mida mitukufu, maeneo matukufu, jema hilo linalipwa ziada na fadhila yake ni kubwa. Hali kadhalika maasi katika miezi mitukufu, maasi hayo dhambi yake ni kubwa zaidi. Nasallu Allah salamata wal afia. اللهم يا ارحم الراحمين اننا نسالك باسمائك الحسنى وصفاتك العلى ان تصلي وتسلم على رسولك. اللهم ارض عن الصحابه اجمعين. اللهم يا حي يا قيوم يا قريب يا مجيب يا ارحم الراحمين، ارزقنا الاخلاص والتوحيد وثبتنا على الدين حتى الممات. اللهم صل وسلم يا ارحم الراحمين على رسولك الاعظم عليه الصلاه والسلام. نسالك اله الاولين والاخرين أن تجعلنا من رفقاء رسولك في الجنة. اللهم إننا نسألك أن تهدينا إلى سواء السبيل، اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لهداية الناس أجمعين. اللهم يا أرحم الراحمين اشفنا من الأمراض والأسقام. اللهم كما جمعتنا هنا فاجمعنا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم جنبنا الفتن، اللهم جنبنا فتن الدنيا والأخرى. اللهم نسألك حسن الختام واجعل قبورنا رياض الجنة ولا تجعلها حفر النيران. اللهم اجعلنا من أهل جنانك ولا تجعلنا من أهل نيرانك. اللهم ارزقنا رضوانك يا أرحم الراحمين. نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تشفينا من الأمراض والأسقام. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم أقبل بقلوبنا عليك وحدك. اللهم احفظنا من الأمراض والأسقام وارزقنا الأمن والأمان والسلامة والإسلام. اللهم احفظنا من البلايا والرزايا والأمراض والأسقام والحروب ومن كل البلاء. اللهم إننا نسألك إله الأولين والآخرين أن ترحم المسلمين في كل مكان. اللهم ارحم ضعفهم، اللهم احفظهم من الاضطهاد والبلايا والرزايا والشرور يا أرحم الراحمين. نسألك يا رب العالمين أن ترزقنا الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. اللهم نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم ارض عنا وأحبنا ولا تبغضنا ولا تغضب علينا فنخسر ونهلك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.